Umeeleza vizuri chimbuko la ukumbi huu. Aliupenda ule ukumbi wa pale Lugoba Sekondari. Alipomuuliza Ridhiwani akasema muulize huyu mzee jirani yako. Nikamsimulia. Ukumbi ule tulijengewa na kampuni ya MM Steel. MM Steel ni kampuni ambayo mwenyewe ni marehemu Mutubai Patel. Huyu ndio baba. Alikuwa na mwanawe Subhash Patel. Hao wenzetu wa jamii ya Kiasia, lakini pale Lugoba ndio kwao. Pale Lugoba kwao na sehemu nyingine Ngerengere. Kwa sababu ya kuhusika na pale, sisi tulipojenga ile shule ya Lugoba, siku moja nikakaa naye nikamwambia, unajua shule hii haina hostel. Nikamwambia, unaonaje ukajenga hostel ya wasichana kwa jina la marehemu baba yako? Akasema wazo zuri. Ndio akatujengea hostel ya wasichana. Alipofariki mama yake akasema, nimejenga ile ya baba, sasa nitajenga ya wavulana kwa jina la mama yangu. Kwa hiyo tukapata zile hostel mbili kwa ajili hiyo. Baadaye tukamwomba, shule hii haina ukumbi wa mikutano, ukumbi ambao wanafunzi wanaweza kutumia kama bwalo. Akasema basi ngoja tujenge. Kwa ndo akatujengea ule ukumbi. Mwenyewe amefariki kama miaka 3 iliyopita, lakini wanawe wapo. Mwanawe mmoja ambaye ndio anaendesha ile kampuni sasa kwa niaba ya babake, ananiheshimu tu kama baba. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu alipoupenda ule ukumbi pale, nikamwambia ngoja na mimi nizungumze nao. Nimezungumza naye akasema, kama we baba umesema, si tutajenga. Baada ya pale ndio nikapata kwamba kulikuwa sasa na mchakato, wametumwa watu wakaja huku wakaona, na baadaye amekuja nimeona kazi. Tulipokutana na Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu nadhani kwenye mkutano mkuu wa CCM, akaniambia ule ukumbi umeisha, lakini pia kama una nafasi nikualike uje kwenye mkutano wetu mkuu wa wilaya tukisoma ilani. Akasema hilo maadam sio kazi kubwa kuja kusema tu, hilo naliweza. Kinibebesha, kinipa jembe kuchimba maviazi, hilo siliweza. Viazi uchumbe ni wenyewe Wasukuma. Kwa hiyo kaja akasema, lakini pia tutakuja kuona ule ukumbi, nimekuja nimeuona. Ila unajua kuna neno inaitwa kujiongeza. Ule ukumbi wa Lugoba mdogo, huu huyu mzee amejiongeza kweli. Ni mkubwa labda mara tatu mara nne ya ule. Kwa niwapongeze sana ndugu zangu wa sekondari ya Bulongwa kwa kupata ukumbi, watu wa Bukombe kwa kupata ukumbi. Hata mwenyekiti wa CCM wa mkoa amesema hapa sasa naweza kuja kukandamiza hapa mikutano ya chama ya mkoa. Kaambia sasa mpata mahali pazuri. Kwa hiyo umepata mahali pazuri, niwatakie kila laheri, malizeni salama.
Mwezi Mei mkimaliza, kama nitapata nafasi ya kupita pita huku, basi nitapita kukagua tu ukumbi umefikia katika hatua gani.
Nilipata bahati ya kualikwa kwenda kusikiliza kuwa mgeni rasmi kwenye kusoma kwa taarifa ya utekelezaji wa ilani wa jimbo la Chalinze. Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete kama mbunge wa Chalinze alikuwa anasoma taarifa ya utekelezaji. Sasa yule mimi mdogo wangu, rafiki yangu, nikaenda. Bahati nzuri nafika pale, tulifanyia ule shughuli ile kwenye shule ya sekondari Rugoba. Nikamkuta mzee yuko pale. Nikakuta ukumbi mzuri, mzuri sana. Nikawa nashangaa. Wakati naendelea kushangaa, nikawa namuuliza Ridhiwani, huu ukumbi mmeutoa wapi? Akaniambia sio mimi, ni mzee ndo alifanya mambo, mimi nimeukuta tu. Sasa mzee yuko kulia kwangu huku. Nikanong'ona, mzee hongera, ukumbi mzuri. Akaniambia unautaka? Sasa hebu niulize, mtu anakuambia unautaka, nikauliza mzee anataka kuniambia ni ubebe au anataka nini? Nikamwambia mzee, ukumbi wa namna hii Bukombe haupo, wala sio tu Bukombe, Geita nzima haupo. Akaniambia basi niachie. Jamani, mimi nikajua kwamba imeishia hapo. Baada ya muda nikapigiwa simu na mtu mmoja akajitambulisha, akaniambia, mheshimiwa, tumepewa kazi, nataka nipe mtu wa Bukombe mmoja nikaangalie kazi. Kazi gani? Mzee Kikwete ametuambia tukutafute. Basi nikawapokea, nikawaunganisha na mkurugenzi na wasaidizi wangu, wakaja hapa, tukasema tujenge wapi? Tukakusudia tujenge hapa Bulangwa, na sababu ni mbili tu, mheshimiwa mgeni rasmi. Moja, hapa kuna shule ya sekondari, lakini upande wa pili tunajenga chuo cha VETA. Tukasema tujenge mahali ambako kuna taasisi nyingi, ukumbi huu utatumika kwa ajili ya shughuli hiyo. Kwa hiyo mkisikia, wala muachane na maneno ya watu wengine wanaosema Doto anajenga ukumbi na mwiru gwangana kanamala. Huyu ndio mzee wetu aliyesema unautaka. Nikasema da mzee, sisi tunataka ukumbi toka jana. Akasema basi niachie. Mzee, nakushukuru sana sana, umetutendea hisani kubwa mno wana Bukombe, na sisi tunataka tuhakikishie kuwa ule ukumbi ulioko Rugoba sisi tutauboresha zaidi huu, ili siku nyingine ukija uone tofauti. Tunataka tujenge hapa, tumalize, tujenge na bustani nzuri, mahali pa kupumzikia, lakini ukumbi wenyewe tuupe vifaa vyote vinavyohitajika, kwa sababu mzee umetusaidia sana, tunakushukuru shukuru sana sana sana. Na kwa sababu hiyo, kwa sababu amekuja mwenyewe kuweka jiwe la msingi hapa tulipofika tu kwa 85%. Tuna imani mpaka kufika mwezi wa 5 tutakuwa tumemaliza shughuli zote, na tungetamani sana mzee wetu siku moja ukipata nafasi ya kuja hapa uje uangalie kitu ambacho wewe mwenyewe ulituletea kwenye wilaya yetu ya Bukombe. Nimeona nilizungumze hili mbele ya wananchi kukushukuru sana kwa msaada huu mkubwa, lakini kwa kukubali kuja kutuwekea jiwe la msingi.